Barnard Star ni nyota iliyo na vipande vitatu, viwili vikiwa ni vidogo na vikikizunguka kile kikubwa. Nyota aina hizo zinaitwa multiple star na zipo za aina mbalimbali. Nusu ya nyota zilizoko angani hizi tunazoziona wakati wa usiku zina mfumo wa Barnard Star, yani zina mfungamano wa zaidi ya nyota moja, almaarufu kama multiple star. Sayansi inadai kwamba Barnard Star inaonekana kwa kiona mbali, yani telescope, ikizungukwa na sayari mbili kubwa zenye ukubwa kama wa Jupiter hivi. Kwa kawaida kila nyota inayosemekana kuwa inamiliki sayari na sayari hizo zina viumbe ambao wanaendelea kuishi. Kwa kawaida umbali kati ya nyota na nyota ni maili trilioni 30. Kwa macho nyota zinaonekana kama zimekaa bila mpangilio, kumbe zimepangiliwa vizuri ajabu. Hapa ndipo utagundua kuwa Mungu ni mkuu sana. Nyota zimepangwa vizuri. Na kwa sababu nyota hizi zinatoa nuru, kihalisi inasemekana kuwa nuru ni kitu ambacho kina uwezo wa kusafiri kwa mwendo kasi kuliko kitu kingine chochote kile. Nuru au mwanga husafiri maili 186,000 kwa sekunde moja. Ni mwendo mkali sana na hakuna chombo chochote duniani chenye uwezo wa kusafiri kwa spidi ya namna hiyo. Kwa kifupi, nuru husafiri umbali wa maili trilioni 5.8 kwa mwaka. Huo ni umbali mkubwa sana. Kwa kuwa umbali kati ya nyota na nyota ni mkubwa mno, tunauhesabu kwa kutumia miaka ya mwendo wa nuru, yani light years. Nuru ikisafiri katika kasi yake, inasemekana kuwa zipo nyota bilioni 200 zinazofungwa kwenye uvutano mmoja, na mfungamano huo wa nyota unaitwa galaxy. Sisi hapa kama wanadamu tunaishi katika dunia ambayo imeambatana na sayari zaidi ya 9 ikiongozwa na nyota aina ya jua, pembeni yake kukiwa kuna satellite inayoitwa mwezi, na hivyo mfungamano huu kwa pamoja unaitwa Milky Way, yani galaxy yetu inaitwa Milky Way. Nyota zote kwenye galaxy yetu zimeachana umbali wa maili trilioni 30 toka moja hadi nyingine. Kipenyo cha eneo ambalo zimeenea ni miaka 120,000 ya mwendo wa nuru. Yani kama nuru itasafiri kwa maili 186,000 kwa sekunde, itachukua miaka 120,000 kutoka nyota ya mwisho upande huu hadi nyota ya mwisho upande mwingine. Kama nyota zote bilioni 200 zina sayari tuseme 9, na ukiangalia nyota bilioni 200 ni nyota nyingi mno, kuzihesabu sio rahisi sana. Kama pesa bilioni 200 kuzihesabu ni kazi, habari gani kuhusiana na nyota? Kila nyota kwenye galaxy huzunguka katikati ya galaxy kwa mwendo wa kasi bila kusogea nyota nyingine, maana kila nyota inazunguka. Kila nyota huzunguka pamoja na sayari zake. Kwa hiyo nyota ya jua inapojihitaji kujizungusha, kama tulivyozungumza hapo kwanza, inapotaka kutoka katika sayari moja aidha kwenda katika sayari ya Vegas, basi inahama pamoja na sayari zake. Kwa hiyo inajizungusha na kuzunguka na sayari zake zote. Sasa katika mfungamano huu wa Milky Way, ambapo pia dunia yetu imo katikati yake, ambapo kuna mfungamano pia wa hizi nyota zaidi ya bilioni 200. Swali ni kwamba, je, kuna mfungamano wa nyota ambao ni mfungamano mwingine kando ya huu wa Milky Way ulio na nyota bilioni 200 ambao ni nje ya mfungamano huu wa Milky Way ambao tupo sisi? Kihalisi jibu ni ndio. Magharibi mwa nyota inayoitwa Beta kuna mfungamano wa nyota mwingine unaoonekana kwa macho ulio na nyota bilioni 200, nao unaitwa Andromeda. Kwa hiyo kutoka katika Milky Way tunakutana na mfungamano mwingine unaoitwa Andromeda. Galaxy ya Andromeda iko umbali wa miaka milioni 2.2 ya mwendo wa nuru toka galaxy yetu ya Milky Way. Iko mbali sana. Sasa tumeshaona galaxy mbili, Milky Way na Andromeda. Je, kuna galaxy mbili tu? Swali ni kwamba hapana. Hakuna galaxy mbili pekee, kwa sababu tayari tuna galaxy ya Andromeda na tayari tuna galaxy ya Milky Way. Kwa kweli kuna galaxy zingine za kutosha. Inasemekana kuwa kuna galaxies zaidi ya 25 zikiwemo Andromeda na Milky Way.
zilizofungwa kwenye uvutano mmoja na kuunda kitu kinachoitwa mfungamano wa galaxy au cluster of galaxies. Mfungamano huo unaitwa Local Group Cluster of Galaxies. Kwa hiyo utagundua kuwa katika mfungamano wa galaxy ya Milky Way ambayo ndani yake kuna sayari 9, kuna jua moja na baadhi ya nyota zinazofungamana na galaxy ya Milky Way ambazo ni zaidi ya nyota bilioni 200, katikati yake ndipo utakutana na sayari ya dunia. Kuna mfungamano mwingine wa Andromeda na kuna mifumo mingine ya galaxy ambayo ni zaidi ya 25 ambayo hii kwa pamoja na kwa umoja wao inaitwa Local Group Cluster of Galaxies. Kama kuna galaxies zaidi ya 25 na kila galaxy ina mabilioni ya nyota na kila nyota ina sayari tuseme 9 na kila sayari ina watu au ina viumbe au ina namna yoyote ile, basi utagundua kuwa huko juu angani kuna utando mkubwa wa magalaxies na manyota mabilioni ambayo hatuwezi kuyahesabu kabisa. Sayansi inaendelea kudai kuwa kuna mfungamano wa local group galaxies nje ya galaxy ambazo ni hizi 25, kwa sababu mfumo ambao tulionao kwa sasa tunaoishi katika ulimwengu huu wetu na nje ya malimwengu na mfungamano wa galaxies, kuna galaxy zaidi nje ya local group ambao tayari kuna galaxies 25. Ipo mifungamano ya mfungamano wa cluster of galaxies kama local group ambayo ni zaidi ya 2500 inayofungwa kwenye uvutano mmoja nao unaitwa Virgo Cluster. Hapa utakutana na vitu vikubwa sana na vya ajabu. Lakini kuna kitu kingine zaidi ya Virgo Cluster. Hapa utagundua mambo makubwa zaidi. Kuna vitu kama Virgo Cluster viko vingi vilivyofungwa kwenye uvutano mmoja na kuunda kitu kinachoitwa super cluster. Lakini swali ni kwamba super cluster ndiyo yote? Jibu ni hapana. Super cluster zipo mamilioni yasiyojulikana idadi yake, ambavyo hata kama utatumia viona mbali vya kawaida vya kibinadamu hauwezi kufikia mifumo yote ya sayari, hauwezi kufikia mifumo yote ya galaxies, hauwezi kufikia mifumo yote ya cluster, hauwezi kufikia mifumo yote iliyoko huko angani. Ni mipana na imetandaa, hauwezi kuiona kwa namna ya kawaida. Hii ni kukwambia kuwa kuna mambo makubwa zaidi angani ambayo hata kwa lugha ya kibinadamu hayawezi kuelezeka. Sasa basi, makundi yote ya nyota hata yaliyo katika galaksi yetu yanayofungamana na mfumo wa galaksi ya Milky Way, ukiachana na galaksi ya Milky Way na galaksi zingine zote, kwa hiyo mfumo uliopo katika galaksi yetu ya Milky Way hauna tofauti na mifumo mingine katika galaksi zingine. Makundi ya nyota ni ya nyota zilizopanga kwa namna ambayo zikiungwa kwa mistari zinatengeneza umbo fulani. Kwa mfano, namba 1, kuna Orion, jina la kinajimu au the Great Hunter. Kwa namna nyingine unaweza ukasema ni mwindaji. Kundi hili ni moja ya makundi maarufu sana kati ya makundi 88 yanayotambuliwa na wanajimu. Nyota mashuhuri katika kundi la mwindaji ni Betelgeuse, ni iko mbali wa miaka 700 ya mwendo wa nuru. Hii inaitwa Betelgeuse 700. Nyingine ni Rigel 900. Nyingine ni Bellatrix, nyingine ni Cepheid na nyingine ni Sebula iliyo na tundu katikati. Kwa hiyo kwa ujumla wake zinaunda kundi la pamoja ambayo inaitwa Orion. Hizi nyota zote zinapokuwa zikishirikiana zinatengeneza shape ambayo kwa pamoja inaitwa Orion au the Great Hunter. Kuna nyota hii inaitwa Nebula. Ni nyota iliyo na tundu katikati. Ukweli ni kwamba nyota nyingi sana zina matundu katikati. Kundi la pili linaitwa Crux au Crew au msalaba wa kusini, Southern Cross. Msalaba wa kusini uko kusini mwa anga na magharibi yake. Unaweza kuiona galaxy ya Andromeda. Kuna nyota mbili mashariki yake, Rigel Centaurus na Hada. Hizi ndizo nyota zilizo karibu na hii galaxy ya Andromeda. Kwa hiyo kundi hili pia la nyota ya Crux au msalaba wa kusini linaundwa na nyota hizi ambazo zinatengeneza kitu kama msalaba au alama ya kujumlisha. Kundi lingine ni Big Dipper, Kata. Kundi la Big Dipper huonekana kaskazini mwa anga karibu muda wote, nalo hugeuka geuka. Nyota ya kwanza kwenye kati ya zile nne zilizounda sura ya kata inaelekea ncha ya kaskazini, yani Northern Pole. Kundi lingine linaitwa Gemini au Gemini Twins, au tunaweza tukasema mapacha. Kundi hili liko juu kidogo mwa kundi la mwindaji. Nyota zake zinafanana na watu wawili waliopiga magoti kuelekeana. Nyota mashuhuri ya kundi hili ni Pollux 34 na nyingine ni Castor. Kundi lingine ni Leo au The Lion, kwa Kiswahili tunasema Simba. Kundi la Simba liko chini ya kundi la mwindaji. Kundi lingine ni Pleiades au Seven Sisters au tunaweza tukasema Kilimia. Kundi hili lina nyota 7, 4 juu, 3 ziko chini. Kundi la saba ni Canis Major, SMA, the Great Dog, yani mbwa mkubwa. Kundi la mbwa mkubwa liko chini kidogo ya kundi la mwindaji. Nyota mashuhuri ya kundi hili ni Sirius 8.6, inang'aa kuliko nyota zote angani. Kundi la nane ni Zenith, the Great Triangle, pembe tatu kuu. Kundi hili huonekana kaskazini mwa dunia. Nyota zake mashuhuri ni Deneb, iko umbali wa miaka 1400 ya mwendo wa nuru, na nyingine ni Vega, ambapo jua huelekea iliko nyota ya Vega. Kundi la tisa ni Canis Minor, the Lesser Dog, yani mbwa mdogo. Kundi hili liko chini kidogo ya kundi la mbwa mkubwa, yani mwindaji. Mwindaji ana mbwa wawili. Kwa hiyo utagundua kama ni kundi ambalo linaitwa the lesser dog, yani mbwa mdogo, ni kama kuna mwindaji ambaye ana mbwa wawili. Nyota mashuhuri katika kundi hili inaitwa Procyon. Kundi namba 10 ni Scorpius, SCO, Scorpion. Kundi la Scorpius au nge huonekana kusini kidogo mwa anga. Nyota mashuhuri ya kundi hilo inaitwa Antares. Ni moja ya nyota kubwa sana iliyo na kipenyo cha zaidi ya maili milioni 6. Kama Antares itawekwa mahali lilipo jua katikati ya solar system yetu, itaenea hadi kufikia orbit ya vimondo baada ya sayari ya Mars. Kwa hiyo utagundua kwamba ni nyota kubwa sana. Antares ni sayari kubwa sana. Kundi lingine ni Andromeda au the Chained Princess. Kundi la Andromeda liko karibu na inakoonekana galaxy. Nyota inang'aa zaidi kwenye kundi hili inaitwa Andromedae. Kundi namba 12 ni Apus, the Bird of Paradise, ndege wa paradiso. Kundi hili liko kusini zaidi mwa anga. Kundi hili liligunduliwa na Johann Bayer mwaka 1603, alianzisha matumizi ya herufi za Kigiriki kuziita nyota kwenye kundi kulingana na kung'aa kwake. Nyota inayong'aa zaidi inapewa herufi ya alfa. Kabla haujapasuka kichwa, ukweli ni kwamba haya mambo ni makubwa sana. Nikueleze kwa kifupi kwamba wanasayansi wanajaribu kukadiria kwamba huenda kuna nguvu ya asili iliyoyatengeneza haya, lakini nguvu hiyo ambayo wanaita supernatural power, wale wanaoyachunguza na wale ambao wanajaribu kuyatafiti na wale ambao wanalinganisha na Biblia au wale ambao wanajaribu kuingia katika vitabu vya dini, wanathibitisha kwamba kuna Mungu aliyeyatengeneza haya. Nikupitishe kwa kifupi. Dunia yetu ipo katika sayari 9 ambazo sayari 9 zimelizunguka jua, na nyota ya jua ambayo ndiyo pekee ipo karibu na sayari 9 ina nyota zingine ambazo zinafungamana na nyota hii ya jua. Hizi nyota ziko zaidi ya bilioni 200. Kwa ujumla mfumo huo unaitwa Milky Way. Ukitoka nje ya mfumo huu ambao karibu na dunia na sayari hizi 9 ikiwemo dunia kuna jua, basi utatoka nje kidogo Na kwenda kukutana na mfumo mwingine unaofanana na Milky Way, ambao kwetu sisi kwenye Milky Way kuna sayari 9. Kwa hiyo nje ya hapo utakutana na mifumo ya aina hii yenye sayari na mabilioni ya nyota zaidi ya bilioni 200, zaidi ya mifumo 25. Kwa hiyo utagundua kuna zaidi ya nyota trilioni 4 na kuendelea. Lakini huu mfumo wa Milky Way unapokuwa ukikutana na mifumo mingine ukiwemo mfumo wa Andromeda, na wenyewe pia una nyota zaidi ya bilioni 200, Galaxy na Andromeda na mifumo mingine 25 ambayo ina nyota kadhaa zaidi ya bilioni 200. Utagundua kuwa hii mifumo kwa pamoja inaitwa Local Group Cluster of Galaxies. Hii mifumo 25 yenye hizi nyota inatoka hapo na kwenda katika mifumo mingine ambayo pia inaungana na mifumo hii 25 ambayo imeungana katika huu mfumo mmoja kwa pamoja unaoitwa Local Group Cluster of Galaxies, zaidi ya mifumo mingine ambayo ipo mbali zaidi ya magrupu 2500 ambayo na yenyewe yana mifumo midogo midogo kama ulivyo Milky Way. Mmoja unaitwa Virgo Cluster. Bwana we, unapoyatafakari mambo ya anga unaweza ukapasuka kichwa. Kuna utando wa nyota kibao mamilioni. Hii ni kwa kifupi kabisa, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu.